Mahusiano hata ya kindoa ni heterosexual.
Mm.
Ni jinsia tofauti na sio homosexual. Kwa hiyo msimamo ukienda kwenye sheria za makosa ya jinai yote, msimamo wetu hupo na hautabadilika, kwamba Tanzania haikubali na wala haifurahii na wala haitaruhusu vitendo vya ushoga.
Mm.
Sasa ushoga ni kosa la jinai Tanzania, kama ambavyo ni kosa la jinai kuiba na kufanya matendo mengine yote.
Mm.
Sasa kimsingi ni kwamba msimamo wa serikali ni kwamba katika kushughulikia haya makosa ya jinai kuna taratibu ambazo zipo kila siku zinaendelea. Wako watu waliosomea haya masuala ya jinai, watu wanachunguzwa, wanapokuwa kuna ushahidi hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo lifahamike kwanza kwamba taratibu za kisheria lazima zifuatwe kwenye kushughulikia kosa lolote. Kwa hiyo msimamo wa serikali ni kwamba kama kuna mtu kaanzisha kampeni ambayo haifuati taratibu za kisheria, huo ni msimamo wake, sio wa serikali. Kwa serikali ya Tanzania haijaanzisha kampeni ya kuanza kutaja watu majina, si kumwambia mtu njoo sehemu fulani. Sasa orodha zinaanza sasa. Na nyinyi mmeguswa, wanahabari, unakuja wasanii, watu wanachomoka.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi msimamo wa serikali, ushoga ukubaliki na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Lakini hizi kampeni za kutajana majina hazikubaliki.
Lakini mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais kwa mkoa, kwa sehemu ya mkoa. Kwa hiyo yeye anaungwa mkono ama haungwi mkono kwenye kampeni hiyo?
Ndio maana nimesema tamko la serikali limesema kwa kile alichokitamka sio msimamo wa serikali. Maana yake ni kwamba labda hapakuwa na mashauriano na kukubaliana katika hilo swala. Lakini Tanzania inaendelea kupiga vita ushoga, na nisisitize, naona hapa wasomaji wengi wanauliza hivi ndio tumekubali au vipi?
Tuliache hilo.
Hapana, hatujaruhusu na kwa kweli hatutarajii kuruhusu hicho kitu.
Tukiliacha hilo limeshapita, na naamini msemaji mkuu wa serikali amekwisha fafanua msikilizaji, na sidhani kama tena kutakuwa kuna swali lolote litakaloulizwa juu ya hilo.
Ndio.